Swadakta na kupeleka moja kwa moja katika uwanda wa wageni ulioko nje ya jengo la makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Hapa ndiko ambako kumewekwa mabango yenye picha zinazoonyesha harakati za wanawake wanaosongesha amani na usalama katika maeneo yao yenye mizozo. Picha hizi zimepigwa na wapiga picha 10 kutoka maeneo mbalimbali, wote hawa wanawake kutoka Haiti, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Kosovo, kutoka Msumbiji. Lakini moja ambayo imenivutia zaidi ni ambayo imepigwa na mpiga picha anaitwa Donso Semedora kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kile ambacho kimemsukuma kwa mpiga picha za wanawake wanaofanya harakati za kuleta amani ni kwamba tunapoangalia katika historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na miaka ya vita na mapigano ya kijamii, mara nyingi tunasahau simulizi za wanawake ambao wanamleta kila mtu kwenye meza kwa ajili ya kusaka amani. Wanawake wanasaidia kuonyesha nchi yetu katika taswira nyingine na kuleta simulizi ambazo mara nyingi huwa zinasahaulika. Na katika picha ambayo ameichagua Donso Seme hapa ni Aneli Mbangu, na ni mwanasheria huyu na wakili kutoka jimbo la Kivu Kaskazini huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye anasema kwamba licha ya kukumbwa na vitisho na kufurushwa huku na kule, anafanya kampeni kutetea haki za wanawake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na watoto na wanaopatia msaada wa sheria. Na anasema kwamba iwapo utaendelea kuamini katika nguvu yako na uwezo wako, katu hutopoteza. Baada ya ghasia kuna maisha, na hivyo basi kama kuna maisha kuna matumaini. Donso Semedora amepiga pia picha ya Melanie Musau Kabamba. Huyu ni mwandishi wa habari na ni mwanamke mwenye ulemavu ambaye pia ni mtetezi wa haki za wanawake wenye ulemavu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bi Kabamba ni rais wa kituo cha watu wanaoishi na ulemavu, na yeye anatetea ushiriki wa watu wenye ulemavu katika siasa na harakati za kujikwamua kiuchumi, yani kwenye ujasiriamali. Katika bango hili, nukuu ambayo imewekwa katika picha ya Bi Kabamba, picha ambayo imepigwa na Donso Seme, inasema kwamba mimi ni mwanamke ninaishi na ulemavu. Ninajivunia kwa sababu ulemavu si viungo bali ni wa kifikra, na kama fikra zako zimemakinika, najitambua mwenyewe kama ni mtu ambaye ninaishi kama watu wengine. Amependeza kabisa hapa Melanie Musau Kabamba, amevalia kitenge chake. Moja kwa moja naenda katika bango la mpiga picha mwingine Alice Ambrusa. Yeye ni afisa mradi na pia mpiga picha wa shirika la Umoja Mataifa la masuala ya wanawake UN Women nchini Msumbiji. Kwa mujibu wa Alice ni kwamba zingatia kile ambacho kinakuchukiza wewe na vile ambavyo kinawaletea madhara watu wengine. Angalia jambo hilo nyumbani kwako, katika jamii yako na dunia nzima kwa jumla, na kuwa sehemu ya mleta mabadiliko. Na kama kila mtu atatekeleza wajibu wake, basi tunaweza kuleta mabadiliko makubwa. Na picha yake aliyoweka hapa ni ya Maria de Lourdes. Anaongoza harakati za mashinani katika jimbo la Cabo Delgado ili kuepusha au kuzuia utumikishaji wa watoto. Nukuu ya Maria de Lourdes kwa mujibu wa picha aliyopigwa na Alice Ambrusa ni kwamba niliamua kufanyia kazi eneo hili kwa sababu niliona pengo kubwa. Kulikuwa hakuna mtu wa kuzungumza kwa niaba ya wanawake. Wakati wanawake walikuwepo katika mikutano, tulihisi kwamba walikuwa wanaogopa kuzungumza kwa hofu ya kupatiwa visasi kutoka kwa waume zao.